Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, baada ya salamu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii Ramadhani ya 20 tutazungumzia Lailatul Qadri na Ramadhani ya 21 pia tutamalizia Lailatul Qadri. Katika leo tutazungumza kuthibiti kwake ndani ya Qur'ani na Sunna. Je, Lailatul Qadri ni kitu ambacho kipo au ni uzushi? Lakini pia tutazungumza kwa nini imeitwa Lailatul Qadri, na pia mwisho kwa leo tutazungumza wakati gani Lailatul Qadri inaingia na nini Muislamu afanye ndani yake. Tuanze na kipengele cha mwanzo cha kuthibiti Lailatul Qadri. Allah mtukufu kwenye Qur'ani anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri. Kwa hivyo kutajwa kwamba katika Lailatul Qadri maana yake ni kwamba hicho kitu kimethibiti, maana yake hicho kitu kipo, ndio maana kinatajwa ndani ya Qur'ani. Na kisha Aisha mke wa Mtume, Allah amridhie na Mtume ampe rehma na amani, kwamba Allah amridhie mama Aisha na ampe rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema qultu, nilisema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araaita, waonaje, nini wasema, in alimtu, nikijua mimi Aisha, ayu lailatin lailatul qadri, usiku upi utakuwa Lailatul Qadri, nikaujua, ma aqulu fiha, nini niseme ndani ya usiku huo? Qala, Mtume akasema, quli, sema, Allahumma, ewe Mola, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu, unasamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe. Maanake Mtume anamwelekeza nini aseme ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Hii inamaanisha kwamba usiku huu upo, Mtume anaofahamu, Mama Aisha anaofahamu, na maswahaba pia wanaofahamu. Maanake Mtume aliwaambia faltamisuha fil ashril awakhir, utafuteni usiku huu katika kumi la mwisho, waltamisuha fi kulli witrin, na utafuteni katika kila witri. Maanake ni jambo ambalo limethibiti katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaulan wa amalan, kwa kusema Mtume na kutenda. Kwa hilo halina shaka, watu kama wanafanya ibada, jambo hili wanalitekeleza, wasiwe na mashaka, ni jambo ambalo limethibiti katika dini yao. Lakini Lailatul Qadr, kwa nini imeitwa Lailatul Qadr? Wanachuoni wana kauli nyingi, lakini kauli tatu tutazitaja hapa na zote ni sahihi. Kauli ya mwanzo, wanasema wanachuoni imeitwa Lailatul Qadri kwa sababu ya cheo chake na utukufu wake, kwamba usiku wenye cheo ukaitwa Lailatul Qadri kwa sababu ya yule daraja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa usiku huu. Na kauli ya pili, umeitwa Lailatul Qadri kwa sababu ni usiku ambao una dhiki, kwamba umesongeka na kuteremka malaika ndani yake kuwa wengi. Kile kitendo cha malaika kusongamana katika usiku huu kunafanya usiku huu upate jina, kwa sababu qadri wakati mwingine ina maana ya dhiki, kitu kuwa kimebananika. Lakini pia wanachuoni wanasema umeitwa Lailatul Qadri kwa sababu ni siku ambao ndani yake yanapangwa, yanawekwa makundi mbalimbali ya mambo ambayo yamekadiriwa katika mwaka mzima, kwa sababu Allah mtukufu tayari mambo yetu ameshayahukumu, ameshayapanga, lakini katika usiku huu yanaweza kutenganishwa, hili litokee hivi, hili hivi, hili muda huu, hili hivi, kama alivyosema fiha yufraku kullu amrin hakim. Sawa, usiku huo kila jambo lililokishapangwa vizuri huwa linatenganishwa. Sasa haya riski hii ya mwaka huu, maradhi haya, kila kitu hiki, na zote kauli hizi ni sahihi kwa kuitwa usiku huu kwa majina kama haya. Na wakati gani Lailatul Qadri unaingia? Hakika katika kutaja ni usiku upi, kauli zinazidi zaidi ya 40 kwa wanachuoni, lakini kauli zote si lazima ziwe sahihi. Kauli sahihi zaidi ni ile ambayo inayoendana na mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njooni pamoja na mie mtazame uzuri kauli ipi sahihi. Kauli sahihi anasema Allah mtukufu kutuonyesha huu usiku.
Anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye kuwa na cheo, ama usiku wenye kuwa na dhiki, ama usiku unaopangwa mambo, kwa namna yote utakavyouita, sawa. Na tumeteremsha Qur'ani katika usiku huo, lakini usiku huo utaujua vipi? Anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ndiyo ambao iliteremshwa ndani yake Qur'an. Maana yake usiku alafu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unaujuaje? Mtume anaambia maswahaba, faltamisuha fil ashri alawakhiri waltamisuha fi kulli witri. Anasema utafuteni usiku huu katika kumi la mwisho. Aha, kumbe ni ndani ni Ramadhani, sawa, usiku wa kumi la mwisho, umenifahamu? Lakini fi kulli witri, katika kila witri, namba ambayo haigawanyiki kwa mbili, maana 21, 23, 25, 27, 29. Naam, tutakuja kufafanua vizuri huko mbele. Je, Mtume kutaja witri ina maana ni siku hizi tu watu wazivizie vizie ama ni siku zote? Tutataja, lakini kikubwa unapata kujua kwamba kumbe ni Ramadhani kumi la mwisho katika witri. Sasa hapo kila mmoja ajitahidi kutafuta katika muda huo, na kwa sababu kanuni ya sheria ya Allah mtukufu ameelekeza haya mambo kwamba mambo mengine Allah anayaficha bila kuyaweka wazi, ili mwanadamu muda wake mwingi autumie katika ibada. Mfano, saa ya kujibiwa maombi katika Ijumaa Allah hajaiweka wazi, kasema ipo saa. Sala bora ni ipi katika sala tano? Allah hajaiweka wazi. Siku ya kufariki kwako mwanadamu pia haijawekwa wazi. Maanake wewe muda wote uwe katika ibada, usikawa unavizia kwamba saa fulani ndio niombe, sala fulani ndio nisali sana. Wewe fanya yote yalikuwa ya kheri. Ndio maana ya kufichwa vitu kama hivi katika maisha yetu ya kibinadamu. Mwisho katika kipengele cha kwanza, nini mwanadamu afanye? Sawa. Na kabla ya kumalizia, mtu anaweza akajiuliza kitu kidogo. Tumesema ni katika mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho katika siku za witri. Mtu atasema duniani hatufanani masiku, masaa tunapishana. Kwa hiyo maana yake itakuwa vigumu sasa kupata usiku huu. Si vigumu. Usiku huu ukiwa ni tarehe 23 ama tarehe 25 mathalan, maana yake ile 25 inapoingia kila mtu ile 25 ataipitia katika dunia hii. Tutapishana, huyu atapitia kipindi hiki, huyu kipindi hiki, kipindi hiki. Mwisho wa siku 25 atatupitia wote. Kwa hiyo kila mtu ataipata 25 kwa pale sehemu yake alipo. Kikubwa ni yeye ajitahidi kufanya ibada imkute 25 akiwa katika ibada, kwa sababu kisha kupita ndio imekupita. Ama alama zake tulisema tutamalizia nini afanye mwanadamu. Tumekumbuka kipengele muhimu cha alama. Utajuaje usiku huu? Allah mtukufu kwenye Qur'an ametaja salamun hiya, wazi kwamba usiku huu ni usiku wenye peaceful, ni usiku peaceful wenye amani ya kutosha, na huwezi kulijua hili nini muumini wa kawaida. Muumini anayefahamu siri ya usiku huu kuwa na amani ni yule ambaye anahuisha usiku. Yeye ni mtu ambaye amezoea usiku kuwa anasimama, usiku huu ataukuta tofauti, atahisi, na hii ni dalili ya hisia. Ataona nafsi yake siku hiyo imetulia, utulivu wa dunia, kila kitu safi dunia kama si siku za kawaida. Anajua usiku huu Lailatul Qadr. Ama dalili za kimaumbile, ipo hadithi ya Mtume anasema anna shamsa tatlu yauma idhin bila shu'ain, kwamba siku hiyo jua litachomoza bila shu'ain, asema lafita khafita, bila kuwa na mwangaza, mwangaza wake utakuwa dhaifu. Na wanachuoni baadhi wanasema kutokana na ile kuteremka malaika na nini, basi hata siku hiyo anga linabadilika. Hii ni dalili ya kimaumbile imetajwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anaweza akaipata mtu kuiona na mwingine asiione. Lakini pia ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Haimaanishi usipoona hivi kwamba usiku hujaupata. Hii ni kitu ambacho Allah anamwafikisha anayemtaka katika waja wake. Zipo dalili zingine unaambiwa zimethibiti kwa baadhi ya watu kwamba anga siku hiyo litakuwa mu'tadil, anga ambalo lipo kati kwa kati. Kama ni wakati wa joto, joto siku hiyo itakuwa mashallah la kawaida. Baridi, baridi siku hiyo itakuwa ya kawaida. Inategemea na kipindi gani Ramadhani itakaingia. Lakini dalili hizi si sharti za kwamba ndio lazima usiku uje kwa kupitia dalili hizi. Almuhimu, Qur'ani imetaja, unaweza ukaziwafikisha ama usiziwafikishe. Mwisho kwa kipengele cha mwanzo, nini ufanye? Hakika Lailatul Qadri ni usiku ambao ukiutazama umepewa mlango uliokuwa mkubwa sana. Tazama nini Aisha anasema kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema inapokuwa ameingia siku 10 la mwisho hizi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhyi lailahu, Alikuwa usiku wake Mtume yeye anahuisha, anakesha akifanya ibada. Wayuqidhu ahlahu, na alikuwa anawaamsha watu zake, mkeze, wakeze Mtume, familia yake anawaamsha, jamani amkeni. Wa yashuddu mizarahu, na alikuwa anafunga kikoi chake, anakaza kikoi, maana yake anajitahidi kufanya ibada. Hadithi hii inakutosha kwamba utawasa, ufunguke katika mambo unayoona unaweza kuyafanya, yafanye katika usiku huu. Kila kheri fanya. Na hata alipoambia maswahaba faltamisuha fil ashri al awakhir, utafuteni usiku huu katika kumi la mwisho. Waltamisuha fi kulli witrin, na mutafute katika kila witri. Alikuwa anawaonyesha kwamba kumi lote hili fanyeni juhudi, na hasa witri zidisheni. Ikifika siku za witri ongezeni, maana yake inawezekana mkaupata katika siku hizi za witri zaidi usiku huu. Maana yake ni dalili watu wapambane, wafanye kila khairati. Na hata Mtume Aisha alipomuuliza Mtume katika hadithi niliyokusomea mwanzo, nilikusomeni mwanzo, akasema nini niseme? Sema katika kuli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa hiyo unaweza kuomba maghfira, sawa. Na hasa ndicho kitu ambacho mwanadamu akimbilie sana, Allah ampe msamaha wake. Msamaha wa Allah ni muhimu katika mambo yako mbalimbali. Kwa hivyo unaweza kuomba maghfira, unaweza ukasali kama alivyosema, man qama Lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kuhuisha kwa ibada usiku wa Lailatul Qadr imanan, kwa imani na yaqini na hakika kwamba Allah atamlipa, anafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah mtukufu, basi ghufira lahu, atasamehewa ma taqaddama min dhanbi, makosa yake ambayo hahitaji toba yalotangulia yote atasamehewa. Sasa unaweza ukasimama kufanya ibada, unaweza ukaomba dua, unaweza ukafanya chochote. Muhimu usiku huu ukukute ukiwa ni mtu unayeshughulika na khairati mbalimbali. Kwa haya inshallah itakuwa inatosha sehemu ya kwanza. Tujiandae sehemu ya pili ambayo tutataja fadhila zake, na hapa tutafungua mambo mengi ambayo Muislamu ukiyatafakari ni aibu kukutwa Muislamu umelala ama usiku huu unakupita bila kufanya khairati. Allah mtukufu atukubalie amali zetu za kheri, atudumishe katika khairati na atupe Ramadhani hii iwe ni sehemu ya kuweza kupata kheri na kufungukiwa zaidi. Ndugu yenu katika imani Al-Ustadh Maulid Adam Shaaban, shukran. Eneza kheri hii kwa wengine na Allah kulipeni kheri. Jiunge nasi katika chaneli yetu ya Maarifa kila wiki tupate kufahamishana, kujuzana mambo ya kheri, na insha Allah kila mambo yatakuwa katika wakati wake. Jazakumullahu alfa khair wa shukran.